Kwa nini nauliza habari ya wahubiri? Katika asubuhi ya leo nina kisa cha mtoto mmoja ambaye alikuwa mwinjilisti mhubiri, na alikuwa akihubiri kimya kimya na mambo yake yakanyooka sana. Unapokuja katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5, fungu la kwanza utakuta kuna story ya mtu mmoja anaitwa Naaman. Anasema, basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Sasa jambo moja ni kwamba Bwana anaweza akampa kushinda hata mtu ambaye sio Mwadventista, ili mradi tu ndani ya moyo wake. Bwana anaweza akampa ushindi binti au kijana ambaye si Mwadventista. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia waleteni watu ambao si Waadventista ili wajifunze kushinda, kwa sababu unapozungumzia habari ya Washami, mnawajua Waashuru, hao ndio walikuwa wanaitwa Washami. Na hao Washami walikuwa, kuna wakati Mungu anasema ilikuwa ni fimbo kwa Israeli. Pale ambapo Israeli walikuwa wakifanya dhambi, wanafanya utukutu kama jinsi jana mlivyoambiwa, sio mpaka ufanye utukutu mpaka zitundikwe bendera nyeupe barabarani, wazazi wako wanakuhangaikia. Unatakiwa uwe mkimya, lakini unayejifunza. Sasa Washami hao tunaozungumza habari zao lilikuwa ni taifa lenye nguvu wakati wa Elisha. Dunia nzima kulikuwa kuna taifa lenye nguvu kama hili. Na katika taifa hili sasa, mfalme wa Washami alikuwa ana jamaa mmoja jemedari mkubwa kabisa wa kivita, wale mabodyguard ambao wanatembea na rais popote anapokwenda. Naaman alikuwa ni bodyguard wa mfalme wa Washami ambaye alikuwa ni tishio la ulimwengu kwa wakati huo. Na sasa wakati ambapo mfalme alikuwa anakwenda hata kuabudu Mungu wake, hao Washami hao kina Naaman walikuwa wamwabudu Mungu wa mbinguni, lakini tunashangaa kwamba Mungu alimsaidia huyu jemedari kwenda kupambana na kuyashinda mataifa mengine, japo walikuwa hawamjui Mungu wa mbinguni. Walikuwa wakimwabudu Mungu anaitwa Rimon. Na Naamani wakati wote ambapo kila siku asubuhi kama jinsi mlivyokuja, mfalme wa Washami au wa Ashuru alikuwa anakwenda kuabudu huyo Mungu wake Rimon. Ilikuwa ni sanamu likubwa limewekwa hapo, analiinamia. Anapoliinamia Naamani anautegemeza mkono wa mfalme, anainama, analiabudu, alafu anarudi. Lakini cha ajabu tunaona anasema kwamba kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Kuna wakati Mungu anaweza akawaruhusu watu wasiomjua kushinda ili aje awafundishe. Hivi hebu nyosheni mikono wote mnaonisikiliza, wengine naona mpiga story hapa. Mnanisikiliza? Kama unasikiliza sema yes. Kama unasikiliza piga kofi moja pa. Sawa sawa. Sasa sikiliza. Huyu aliyekuwa anaitwa Naaman kwa bahati mbaya akapata ukoma. Sasa zamani kabla ya hili tukio, Israeli walikuwa wana urafiki kabisa na Waashuru. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli ambaye alikuwa ni mbaya kama jinsi ambavyo hata sisi tunaweza tukawa baya, hata wazazi wetu wanaweza wakawa baya. Alafu sisi tukakaa tukawa tunasikia wazazi wetu wanapiga stori za kuanza kuwasema wazee wa kanisa, tunasikia wanawasema vibaya na sisi tunasikiliza eti kwa sababu baba anamchukia mzee wa kanisa na wewe unamchukia, utakwisha. Wewe ukimsikia baba anamsema mzee wa kanisa vibaya, unaenda unamwambia baba, wale ni wapakwa mafuta wa Bwana, usituletee laana. Nimesemaje?
Sio tu unavimba kichwa kwa kuwa mama anamchukia mzee wa kanisa na wewe unamchukia. Mama anamchukia mchungaji na wewe unamchukia. Sasa kuna mfalme mmoja wa Israeli alikuwa anaitwa Ahabu. Mungu alikuwa amesema watu waoane Waisraeli kwa Waisraeli. Sasa Ahabu akakosea, akaenda kuoa mwanamke mmoja mbaya, mwabudu sanamu aliyekuwa anaitwa Yezebeli. Alafu akamleta Yezebeli akamfundisha Ahabu tabia mbaya. Sasa Ahabu akachukia siku moja, akaamua sasa kupambana na Waashuru. Ni katika kisa kimoja kinamhusisha Yehoshafati na Ahabu. Ahabu akasema sasa twende Ramoth Gileadi tukapambane na Washami, tukapambane na Waashuru. Na ndipo Ahabu akafia kule vitani. Baada ya Ahabu kufia kule vitani, ndipo sasa Waashuru wakawaona Israeli ni maadui, wakaanza kuwapiga Israeli. Kila mwaka wanawapiga, kila mwaka wanawapiga. Alafu kwa sababu Israeli wanaendelea kutenda dhambi, Mungu akarudi nyuma akaondoa ulinzi. Israeli wakawa wanapigwa na Washami, na ndio maana Mungu akaruhusu hata Washami washinde, wakaja mpaka Israeli kwa sababu ya dhambi ya Waisraeli. Wazazi na watoto wanatenda dhambi, wakapigwa, na katika kupigwa ndipo akapigwa, wakachukuliwa mateka, akachukuliwa binti mdogo, lakini alikuwa anajua kupika chai. Wangapi wanajua kupika chai hapa? Kakachukuliwa kabinti kadogo, hata akajui kuongea, siku zote kapo tu. Na haka kabinti unaposoma sasa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 fungu la 2 anasema, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua wafungwa, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli. Yaani Mungu, unajua tukitenda dhambi usijidanganye eti uko kanisani. Ukitenda dhambi lazima Mungu ataruhusu ushughulikiwe. Israeli walipotenda dhambi, Washami wakaja wakawapiga. Tena aliyewapiga ni Naamani. Sasa baada ya kuwapiga wale wakapigwa, akachukuliwa mtoto mdogo, akachukuliwa mateka, naye akaenda mpaka nyumbani kwa Naamani, akaenda akawa hausgeli wa mke wa nani? Wa Naamani. Sasa alipokuwa yuko hausgeli pale, kakimya akaongei, ndipo tunasikia sasa, bahati mbaya sasa Naamani akapata ukoma. Sasa Mungu kuna wakati anaweza akaruhusu uende katika mazingira magumu. Sio kila wakati unaomba Mungu nisaidie. Ukiona shida inakuja unaanza kusema kwa nini Mungu umeniruhusu hapa? Anakupeleka mahali ili ukafanye kazi. Wakubwa wameshindwa kufanya kazi. Ninashukuru kwa sababu Biblia inasema huyu alikuwa ni mtoto wa kike kijana, na hapa tunao vijana. Wakubwa wameshindwa. Sasa Mungu anaanza kutumia watoto wadogo kama ninyi mlioko hapa. Ndio maana nimesema lazima mjifunze kuhubiri. Wenzenu hapo walishasimama kwenye vibweta na wakahubiri, na huenda kuna waliobatizwa. Lazima na ninyi mjifunze kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kanisani, sema nataka nihubiri katika lile juma ambalo inakuwa huenda ni siku ya Pathfinders duniani. Sema na mimi na mimi na mimi, ung'ang'ane mpaka upate nafasi ya kuhubiri. Usikubali hiyo siku asimame mtu mzima. Hiyo ni siku yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unang'ang'ana mpaka uhubiri. Kama huyu binti, kabinti kamekaa, watu wanahangaika, waganga wanaitwa, lakini ukoma hutoki. Na sasa sheria ilikuwa inasema ukishakuwa mkoma, ina maana unakabidhi kazi, alafu unaenda kufungiwa mahali, kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa wenye laana, ugonjwa uliokuwa mbaya, unakaa hapo mpaka siku yako ya kufa. Sasa binti akasema, huyu bwana anakwenda kufa, ni bwana wangu, japo nilichukuliwa bila matakwa yangu mimi mwenyewe, nimekuja kama mtumwa. Yaani binti huyo alikuwa ajabu sana.
Pamoja na kwamba alichukuliwa kama mtumwa kwa kashikashi nyingi, hakwenda utumwani kwa kutaka, lakini alipofika utumwani akawapenda wale maadui zake. Sasa anaanza kuona sasa amempenda mpaka Naamani kwamba sasa huyu mtu atafanyaje? Sasa yule binti akawaza, anaona waganga wanaletwa, wanahangaika, wanafanya nini? Mwisho akasema, akaenda kwa mama yake kule jikoni, mahubiri yanaanza. Mama, unajua kule kwetu kuna nabii. Sasa wewe ambaye unakaa na mama yako na baba yako kila siku wanamsema mzee wa kanisa vibaya, ni lini utaenda mahali useme kule kwetu kuna mzee wa kanisa, kuna mwinjilisti akikuombea utapona? Ulishaharibu kabisa nafsi yako kwa kuona viongozi ni wabaya. Umekutana na Master Guide amekukemea tu, unamuona ni mbaya mbaya kabisa. Lakini yule binti alikuwa ameishi kwenye familia ambaye wanamsema Mungu vizuri, wanamsema nabii vizuri, na sijui kiliona wapi Elisha akiponya, siwezi kuelewa, kilikuwa ni kidogo, lakini kasema kule yupo nabii katika Israeli anaweza kuponya ukoma huu. Na ndipo Naamani aliposikia hivyo akasema, anabeba sasa zawadi. Akaenda kwa mfalme. Mfalme anampenda sana Naamani, hataki kumwachia. Mfalme akatoa zawadi nyingi. Nilikuwa nasoma hapa, mtu mmoja akaingia, fungu la 4, akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke, haleluya, yule kijana nani? Wasichana wote hebu jipigieni kofi moja pa. Yule kijana mwanamke anasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi, mfalme wa Sham asema hivi na hivi. Mfalme wa Sham akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000. Nilichokuwa nafanya hapa, nilikuwa najaribu kuangalia, nilikuwa na tafiti hivi vipande vya dhahabu 6,000 thamani yake ni nini? Pastor Kereng, kipande kimoja ni sawa na paundi moja ya Uingereza, British pound. Nimeizidisha, nimepata milioni 21. Yaani hiyo ni zawadi inaletwa kwa nani? Kwa mfalme, milioni 21. Hapo juu pia amesema kuna fedha zilikuwa vipande vya dhahabu. Fedha zilikuwa talanta 10. Talanta 10 za fedha. Ukisikia talanta ni uzito mkubwa. Kwa hiyo wanapeleka ili mtu akaponywe. Lakini cha ajabu, ndio maana na Elisha akakataa ile zawadi. Alipokataa ile zawadi, Gehazi aliyekuwa na tamaa ya fedha akatamani milioni 21 unaiachiaje? Hata kama ungekuwa ni wewe hapo, unaachiaje milioni 21? Sasa hivi niko na bwana hapa ambaye haelewi. Kumbe Mungu anataka kuonyesha kwamba yeye sio maskini wa kupokea viela kutoka kwa hao, bali anataka kuwafundisha waache kumwabudu Rimon, wamwabudu Yehova. Na hapo ndipo Naamani alipoponywa ukoma wake. Ninapokwenda kumaliza katika asubuhi ya leo, binti mdogo mwinjilisti ambaye alikwenda katika nchi akiwa house girl, ametolewa nyumbani kwao, ameenda kuwa house girl, lakini anaamua kusema mimi nitaendelea kuhubiri. Anaenda anapenyeza mpaka anaingia ikulu kwa mfalme, anakwenda mpaka kwa bodyguard wa mfalme. Mungu anamtumia binti mdogo ambaye amekubali kutumika, anaingia yule binti mpaka anauwezesha Naamani, anaokolewa. Na Naamani anaambiwa usije hapa na majivuno yako, una mito mizuri huko. Naamani akaambiwa kaoge katika ule mto. Kule mwanzo kuna mto unaitwa Mchafukoga. Ule mto ambao alimwambia nenda kaoge ni mto ambao ulikuwa unakusanya mauchafu yote ya mji, unapita pale. Na ndipo akaambiwa kaoge mara saba. Akasema mimi nilitegemea angeniwekea mikono kichwani, sasa ananiambia nikaoge mara saba. Mungu anapotaka Kiburi cha kibinadamu unashuka mpaka unakwisha kabisa. Wakamwambia, Bwana, ungeliambiwa utoe kikubwa si ungetoa? Wewe nenda zama hapo, usipopona ndio kitaeleweka, sisi askari wako tuko hapa. Akaenda akazama kwenye maji machafu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya sita, hakupona. Lakini ya saba, namba ya Mungu ya ukamilifu, ngozi yake ikawa kama ya mtoto. Na ngozi yake inapokuwa kama ya mtoto, anatoka huko, ndipo sasa anatoa zawadi. Anapotoa zawadi, Mungu anamwambia Elisha, mimi sio maskini wa kupokea vizawadi, awarudi na zawadi zao, wajue mimi naponya bila zawadi. Na wakati wanarudi bila zawadi, Gehazi anachukua zawadi, anaondoka na ule ukoma. Lakini Naaman akamwambia mfalme kitu kimoja, Naaman akamwambia Elisha kitu kimoja, umekataa zawadi zangu, mimi nataka unipe zawadi, naomba unipe udongo, na udongo utakaonipa, ninajua kule nyumbani. Unajua zamani kila taifa lilikuwa lina Mungu wake. Israeli walikuwa na Yehova, Wababeli walikuwa na Marduk, hawa Waashuru walikuwa na Rimon, na kila Mungu alikuwa anaabudiwa kwenye taifa lake. Huruhusiwi kutoka taifa lingine uje umwabudu Mungu wako katika nchi nyingine, labda ubebe udongo umwabudu Mungu wako katika udongo wa hiyo nchi. Na ndio anasema sasa, mimi sitaki tena kumwabudu Rimoni, ninataka kumwabudu Yehova. Sasa nipe udongo niende nikauweke, ili nitakapokuwa naabudu niabudu juu ya udongo wa Mungu wa Israeli, nisiabudu kwa Rimoni. Sasa Mungu wa Israeli kupitia binti mdogo kama wewe anaondoka kuwa Mungu wa taifa la Israeli, anakwenda kuwa Mungu wa mataifa, kwa sababu hata mataifa wanaona kumbe yuko Mungu tofauti na hii miungu tunayoiabudu. Na Naaman anakubaliwa na Elisha, lakini anamwambia Elisha, mtumishi wako naomba unisaidie jambo moja. Naenda kumalizia katika fungu langu la mwisho. Niko katika kitabu cha Wafalme sura hii ya 5 fungu la 17. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Haleluya! Amefanywa kuwa mshiriki na binti mdogo, alafu ninyi eti mnasema hamwezi kuhubiri. Nani amewaambia? Binti mdogo. Na ndipo anaendelea kusema jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni. Unajua anaposema Bwana amwachilie mtumwa wako, Naamani sasa amepona ukoma na anarudi kazini, ataendelea kuwa bodyguard wa mfalme, lakini mfalme hajaongoka. Hivyo mfalme bado ataenda kuabudu Rimoni. Sasa Naamani anasema niombe kwa bwana wako ili nitakapokwenda kuabudu, nitakapompeleka mfalme kuabudu huyu Mungu wake ambaye mimi nimemkataa, ni wajibu wangu wa kazi kumpeleka, lakini nisihesabiwe hatia. Anasema jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako, bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni, yani mfalme, ili abudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu. Wakati mfalme anaenda kumwabudu Rimoni akiwa ametegemezwa kwenye mkono wa Naaman, nikijiinamia nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojiinamia nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wake, asinihesabie hatia, kwa sababu mimi wajibu wangu ni kumpeleka mfalme akaabudu Mungu wake, lakini mimi nyumbani namwabudu Yehova. Unajua hujaelewa. Kuna lugha moja ya Kiingereza anasema hapa, anasema in this thing the Lord pardon thy servant. Katika jambo hili Mungu anisamehe kwa sababu nimeajiriwa, ninaruhusiwa kumpeleka tu mfalme. Anapoenda kupiga magoti lazima nipige naye, ila hili lisanamu siliabudu, mimi nina udongo nyumbani. Elisha akamwambia, na hilo umeruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mshami Amemjua Mungu kupitia mtoto mdogo kama wewe. Nilikuwa nauliza juzi, wazazi wangapi wanataka kupeleka watoto kambini? Unajua kuna kitu nilikifanya juzi. Watoto wangapi wanataka kwenda kambini? Wakaja wengi. Sasa niko mbele ya kanisa, nikaanza kuwanong'oneza, wewe kwa nini uende? Baba amesema ana hela. Ehe, wewe kwa nini uende? Baba amesema ana hela. Wewe kwa nini uende? Baba amesema ana hela. Alafu wazazi wako hapo. Ila kifurushi cha Azam, alafu wanaenda kuangalia mapicha ya Uturuki. Kipo. DSTV, Messi, kombe la dunia. Haina shida. Lakini kuleta mtoto hapa kambini, Yaani ninyi hapa hamfiki hata robo ya watoto wa kanda ya Kilimanjaro. Ninyi ni majemedari. Mwisho nikawaambiaje? Sasa wale watoto majasiri wanaotaka kwenda kambini watoke hapa waje upande huu. Sasa vingine vinamwangalia baba, ukitaka kujua vinaangalia usiku na kuonyesha, unaona vinabaki vinanama. Wale majasiri wakatoka ti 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 wakaje. Lazima ninyi nendeni. Unaona maneno hayo? Lazima mfanane na huyu binti. Si kwamba alikwenda utumwani kwa kutaka, si kwamba alikuwa anataka kuwa usieli kwa sababu alikuwa na wazazi wake, lakini Mungu alikuwa anamtumia. Sio kila mahali unakopita pagumu ufikiri kwamba Mungu amekupitisha kwa kukutesa. Anataka ukafanye kazi ya kijana mwanamke wa Israeli kwa Washami. Sasa wito wangu, wangapi wanataka kuhubiri? Yaani mwenye tamaa ya kuhubiri usiinuke tu kwa kufuata mkumbo. Anayesema pastor, nataka niwe mhubiri kama hichi kitoto kidogo kinachojua kupika chai, lakini kikamwokoa bwana wake. Nyosha mkono. Haya, wale wahubiri wote wasimame. Sio, yani wewe kama unataka kuhubiri, nafanya hivi kwa sababu tuko hapa viongozi wenu. Simameni wale wanaotaka kuhubiri. Na iko siku tutawakusanya wote waliojitoa kuhubiri. Simameni sasa. Haya, njooni hapa. Chap chap, muda umeisha, tunatakiwa tuende tukafanye mambo mengine. Alafu uje uambie uhubiri uanze kutetemeka hapa. Haya. Kamanda engineer, nitaomba baadaye unikutanishe na watoto wote wale waliokaa na hao peke yao, na jambo la kufanya nao, hata kama ni kesho, kesho kutwa. Wangapi wamenielewa? Kijana mwanamke wa wapi? Sio kwamba walichukuliwa wanaume. Ukisoma kitabu cha Yoeli, walichukuliwa wavulana wengi na wasichana wengi, ila huyo akabahatika kwenda Ikulu. Na kwa sababu alifanya tukio kubwa la Ikulu, ndio maana alieleweka. Mateka wengi walifanya kazi. Daniel alivyoenda kwa Nebukadneza alifanya kazi kubwa. Wewe ni mtu wa muhimu na Yesu anakutegemea. Mungu akubariki sana. Tusimame tuombe. Karibu kamanda.
Aya, simama, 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 tuombe na kusubiria unayefunga daftari kwa utulivu kabisa, nyuso zikiwa zimeinamishwa na macho yamefumbwa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunalihimidi na kulitukuza jina lako takatifu asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako zilizotukusanya katika viunga hivi, ili kwa siku hizi 6 na 7 Tupate kuisikia sauti yako. Asubuhi ya leo umenena nasi kupitia mtumishi wako Mchungaji Temba. Tumejifunza habari ya missionary kijana binti mdogo aliyofanya katika nyumba ya Naamani. Sisi nasi Bwana umetuweka katika maeneo tofauti tofauti. Tuko shuleni, tuko vyuoni, tuko mitaani kule majumbani kwetu. Wako wengi wanaougua ukoma wa dhambi, na ni wajibu wetu kuwakutanisha na kijito cha damu ya Yesu wapate kutakaswa. Basi kwa njia ya Roho yako Mtakatifu tuhimize na kutuongoza kuwafikia na kuwafikishia ujumbe wa uthabiti utakaookoa nafsi zao. Neema yako na baraka zako ziwe pamoja nasi tunapoendelea na vipindi vingine. Ni ombi letu kwa jina lake Yesu. Amen.